Serikali ya Tanzania athibitisha kuuawa kwa Mtanzania wa pili aliyekuwa Israel. Vita vyasitishwa kwa saa 72 DRC wakati nchi ikitarajia kupiga kura Disemba 20. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine studioni naitwa Mary Mgawe. Sehemu yetu ya pili ya matangazo ya leo tutakuwa na taarifa nyingine na tutakupeleka katika chumba chetu cha habari kupata habari nyinginezo. Hivi sasa tunaanza na taarifa kwamba mwanafunzi wa pili Mtanzania Joshua Mollel aliyekuwa hajulikani alipo huko Israel mwezi Oktoba amethibitishwa kuwa amefariki, serikali imesema leo. Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania January Makamba alisema kwamba Joshua aliuawa Oktoba 7. Joshua aliyekuwa na umri wa miaka 21 ni mmoja wa wanafunzi wawili wa Kitanzania aliyekuwa hajulikani alipo tangu Oktoba 7 mwaka huu wakati wa ghasia za karibuni kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas. Tumejulishwa na serikali ya Israel kwamba Joshua Mollel, Mtanzania kijana aliyekuwa anasoma Israel, aliuawa haraka baada ya kushikiliwa mateka na wanamgambo wa Hamas Oktoba 7, Bwana Makamba aliandika katika mtandao wake wa X. Nimezungumza na baba yake Joshua kuhusu ujumbe wa serikali ya Israel. Tunaendelea na mipango ya awali kumpeleka Bwana Mollel na mjumbe mwingine wa familia pamoja na afisa wa serikali Israel kukutana na balozi wetu na maafisa wa Israel kwa ajili ya maelezo zaidi. Kwa ruhusa ya familia itakapobidi, tutatoa taarifa zaidi hapo baadaye, aliongeza kusema Makamba. Vita vimesitishwa kwa saa 72 mashariki mwa DRC kupisha uchaguzi mkuu utakaofanyika Disemba 20, huku wanajeshi waliopelekwa kulinda amani kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wakiendelea kuondoka katika maeneo yaliyopo. Austere Malivika ana taarifa zaidi kutoka DRC.
Usitishwaji wa vita wa saa 72 umekubaliwa na pande zote zinazohusika katika mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na unaungwa mkono na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, kwa mujibu wa ikulu ya Marekani. Huku hayo yakiendelea, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshuhudia kuendelea kuondoka kwa wanajeshi waliokuwa hapa kulinda amani kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maswali ni mengi kuhusu nini kinafuata baada ya wanajeshi hawa kuondoka, lakini kwa mujibu wa serikali ya Kongo, wanajeshi kutoka Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wanatarajiwa kuwasili kuanzia Januari. Ibere Masomeko, mchambuzi na mtafiti wa masuala ya migogoro katika kanda ya Maziwa Makuu, anasema ikiwa serikali na wananchi walipinga uwepo wa wanajeshi wa Afrika Mashariki ni kutokana na wanajeshi wao kutokidhi mahitaji ya wakazi wa Kivu Kaskazini.
Mi nawaza kama inaleta woga kubwa, inaleta woga kwa sababu wanaenda kwanza mu processus yenye iko ya precipitation aussi na wanaenda na biko humilié kwa sababu government ya Congo ilisema hawa watu ndio maana wanaenda. Mi nawaza kama hiyo itaacha itakreye wanaita frustration, na ile frustration itaacha hatutapata suluhisho ku probleme yenye tuko nayo. Nilisema tena ikuwa kuangalia geostrategic position ya hiyo nchi ya mashariki ya Afrika, mapays za Afrique de l'Est ziko plus na influence ku zone yenye iko en conflit kushinda SADC na kushinda zengine nchi zote. Ikusema kama solution ya probleme ya sécurité ya Est ya Congo inastahili ikuwe solution regionale, na ile solution regionale inapaswa pita kwenye East African Community.
Waziri wa elimu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Muhindo Nzangi na mwanzilishi wa kundi la wapiganaji la Wazalendo anasema kuondoka kwa wanajeshi hawa ni aibu kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
East Africa inakuwa kwenye matatizo mengi sana, na hii ni message ambayo mimi naweza kuweka kwa watu ambao wanakuwa kwa East African Community. Kwa nini mnakuja mnatumwa na wa head of states wanawaambia muende mfanye kazi ya kuweza kusaidia Congo kufukuza rebels, na hiyo rebels wanajulikana ni M23, lakini mnafika mnaanza kuwasaidia rebels kwenda. Hata rebels wamewahi kupiga na kuwaua mojawapo ya maaskari wa East African. Hakuna hata rais moja Ambaye anasema wanashitumu M23 kwa hiyo maafa wanafanya.
Nga nakoya kochanger mboka na ye kolibérer mboka.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, huku kampeni zikielekea hatua ya mwisho. Hata hivyo, raia wengi wa Kivu Kaskazini hawana uhakika wa kupiga kura. Mwanasiasa wa upinzani Moise Katumbi amesimamisha baadhi ya kampeni zake kutokana na kuzuka kwa ghasia katika moja ya mikutano ya kampeni zake. Risasi zilifyatuliwa na baadhi ya watu walijeruhiwa wakati Katumbi akihutubia wafuasi wake katika mji wa Mwanda Jumanne na kuashiria kuongezeka mvutano kabla ya uchaguzi mkuu Disemba 20. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Asante Austere Malivika kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu kampeni za uchaguzi DRC, lakini tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuletea habari zitakazokuwa zinajiri kwenye uchaguzi huu wiki ijayo, ambapo mwenzetu Abdu Shakur Abud ameelekea huko kuungana na waandishi wetu mwingine. Ni matangazo ya VOA, tutakuwa tukikupasha habari hizo. Tuangalie habari nyingine. Russia itaendelea na vita vyake nchini Ukraine isipokuwa kama Kiev itafikia makubaliano ya mpango ambao utaangalia kutatua wasiwasi wa usalama wa Moscow. Amesema hayo Rais Vladimir Putin Alhamisi, akiongeza kuwa malengo ya operesheni maalum ya kijeshi yatafikiwa. Akijibu maswali mbalimbali kutoka kwa umma na vyombo vya habari katika hafla iliyotawaliwa na mzozo huo, Putin ambaye alitangaza kuwania muhula mwingine wa urais kwa miaka 6 mwezi Machi, alisema malengo yake ya awali nchini Ukraine hayajabadilika na kwamba vikosi vya Russia vimechukua hatua hiyo katika uwanja wa mapambano. Tutupie jicho taarifa nyingine ni kwamba viongozi wa Umoja wa Ulaya wako Brussels kwa ajili ya mkutano wa siku 2 kwa lengo la kufungua mazungumzo ya kujiunga kwa Ukraine na kupitisha mpango wa fedha euro bilioni 50 kwa nchi hiyo, lakini waziri mkuu wa Hungary anatishia kuzuia makubaliano yoyote kuhusu suala hilo. Lazima tushikamane na watu wa Ukraine kwa namna tunavyoweza, kwa mtazamo mpana, kwa msaada wa kijeshi na kifedha, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alisisitiza wakati akiwasili katika mkutano huo. Tume ya Umoja wa Ulaya Jumatano ilisema kwamba itatoa uwezo kwa Hungary kupata mabilioni ya euro zilizozuiwa, tangazo lililotolewa wakati waziri mkuu Viktor Orban alipoonekana yuko tayari kukaidi washirika wake wa EU na kutumia kura ya turufu kwa maamuzi juu ya ufunguzi wa mazungumzo ya wanachama na msaada muhimu wa kifedha kwa Ukraine. Fedha zilizuiwa mwaka mmoja uliopita kwa hofu kwamba kurudi nyuma kwa demokrasia nchini Hungary kulikuwa kunaiweka bajeti ya Umoja wa Ulaya katika hatari, lakini tume ya Ulaya iliamua kwamba serikali ya Orban imetatua baadhi ya hofu zake, haswa mageuzi ya haki. Wakosoaji wanasema uamuzi huo unaonekana ni jaribio la kumshawishi Orban baada ya kudai maamuzi kuhusu Ukraine kuwa mwanachama wa EU na msaada wa dola bilioni 50 katika vita vya uchumi ambao umetetereka kuondolewa kwenye ajenda kwenye kikao cha EU wiki hii. Na familia katika maeneo yenye mizozo nchini Sudan zinaweza kukumbwa na janga kama la njaa ifikapo majira ya joto yajayo, Umoja wa Mataifa umeonya, wakati baadhi ya watu katika mji mkuu ulioharibiwa na vita wanaishi kwa mlo mmoja mdogo kila siku. Baadhi ya watu milioni 30, karibu ya theluthi mbili ya idadi ya watu, wanahitaji msaada wa chakula. Hiyo ni kwa mujibu wa UN, ikiwa idadi hiyo imeongezeka mara mbili kabla ya ghasia ya kulipuka baina ya jeshi na kundi la wapiganaji wa RSF katikati ya mwezi Aprili. Watu wengi zaidi wanataabika kula mlo mmoja kwa siku, na kama mambo hayatabadilika, kuna hatari kubwa kwamba hawataweza kufanya hivyo tena. Amesema hayo mkuu wa WFP wa nchi Eddie Rowe. Kwa mujibu wa taasisi inayohusika na usalama wa chakula katika Umoja wa Mataifa IPC, takriban watu milioni 18 wanahitaji msaada wa haraka wa chakula, ikiwa ni idadi ya juu katika rekodi ya msimu wa mavuno mengi zaidi nchini. Wamejikita katika mji mkuu Khartoum, ambapo zaidi ya nusu wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na miji iliyojaa watu ambayo imeshuhudia mapigano katika mkoa wa Darfur na Kordofan. Na mahakama ya Senegal imeamuru kiongozi wa upinzani aliyefungwa jela Ousmane Sonko arejeshwe kwenye orodha ya uchaguzi, hatua ambayo inaweza kumfungulia njia Kugombea katika uchaguzi mkuu wa Februari. Wakili wa Sonko Ciré Clédor amesema Alhamisi. Sonko amekabiliwa na kesi kadhaa mahakamani katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, ikiwemo kashfa na ubakaji, shutuma ambazo amezikanusha. Kesi dhidi yake zimezua ghasia mbaya katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Sonko mwenye umri wa miaka 49 aliondolewa mashtaka ya ubakaji mwezi Juni, lakini alihukumiwa miaka 2 jela baada ya mahakama kumkuta na hatia katika kosa lililoelekezwa kuwa kutenda tabia mbaya kwa watu walioko chini ya umri wa miaka 21. Alikamatwa mwezi Julai kwa uasi dhidi ya mamlaka na akaondolewa kwenye orodha ya uchaguzi, uamuzi ambao ungeweza kumfanya asishiriki katika uchaguzi wa mwezi Februari. Sonko alishika nafasi ya tatu katika uchaguzi wa rais mwaka 2019 na anaonekana kama mgombea wa juu wa upinzani katika uchaguzi dhidi ya Rais Macky Sall. Chupa zilizotupwa kiholela ni hatari kwa mazingira na binadamu kama zilivyo chupa za plastiki. Lakini kwa wana mazingira mmoja huko pwani ya Kenya hakuna taka isiyokuwa na faida, na anasema maisha yanafanywa bora ikiwa kutakuwa na wabunifu, kama anavyoelezea Amina Chombo kutoka Mombasa.
Ati Pae ni mwanasayansi wa masuala ya mazingira pwani ya Kenya. Pae na wenzake wanaendeleza miradi mbalimbali ya kuhifadhi mazingira kwa kuchakata vifaa kadhaa ikiwemo chupa na taka zingine kutengeneza vyombo vya nyumbani ili kuhifadhi mazingira. Mfano, ukuta wa hoteli ya Nomad Diani wametumia chupa zilizotupwa pamoja na saruji kutengeneza ukuta maridadi ambao wanafuga wadudu wanaotengeneza asali. Katika karakana yake pembezoni mwa hoteli hii wamekusanya maelfu ya chupa kutoka hoteli za kitalii, kumbi za burudani pamoja na zile zilizotupwa kiholela na kuzitumia kutengeneza bidhaa za kutumika tena. Hapa chupa hizi zinakatwa kwa mashine, kupigwa msasa na kutengeneza makopo ya kunywa maji au bilauri ya kuweka chakula.
Tumeona kama kuna mpango tukuje tusafishe mazingira. Kufanya hivyo, unaona hizi takataka aina nyingi itaweza kuwa na faida. Sasa unaangalia, unasema ni aina gani ya takataka na itatuletea faida gani. Kwa mfano, hizi machupa za glass bottles zinatoka hapo, mostly watu wanatupa, inaenda kwa dump sites, inaweza kukatwa katwa, inafunja mguu ya watoto wakicheza, ama tunaisort, tunaikata, tunaipolish, inatumika kama glass ya kukunywa maji. Hizi tunaitengeneza thousands kutoka takataka yetu hapa kwa Sands Group. Sasa hii ni aina moja, hii inatengeneza kwa chakula, inaenda kwa restaurant, wanaweka chakula ndani, inakuwa maridadi kwa wageni. Tena inajulisha story, inakuja na story ya recycling.
Chini ya mradi wa Thinking Green and Blue unaolenga kulinda na kuelimisha jamii kuhifadhi mazingira, Pae na wenzake wamefungua nafasi za ajira kwa vijana. Kila siku wanatengeneza vyombo mbalimbali ambavyo vinatumiwa katika hoteli za kitalii. Fadhili Bakari ni miongoni mwa vijana walioajiriwa. Ameifanya kazi hii kwa miaka 6 sasa.
Nashukuru napata inanisaidia pia upande wa ajira, nalea familia yangu na hii historia ya uchafu tu.
So umejifundishia hapa hapa masuala haya mazingira ama ni jambo
Mimi historia ya mazingira nimejifundishia hapa, na nashukuru mpaka dakika hizi kuna mambo mengi sana nimesoma kupitia Nomad.
Mradi huu haufanyiki hotelini pekee, umeenea hadi mashambani. Licha ya mvua iliyokuwa ikinyesha, Pae anatuonyesha anavyotumia bidhaa mbalimbali za elektroniki zilizotumika katika hoteli za kitalii kupanda mboga na matunda. Hapa amepanda bidhaa nyingi ambazo anauzia wakazi wa eneo hili, huku pia akifuga kuku.
Tuko na program inaendelea na community groups. Kuna group nyingine hapa wanaitwa HERI, the Health and Environmental Research Institute. Hao wanafanya kazi na community wetu, wanakuja na training groups. Kwa mfano wamama wanakuja kwa shamba wetu, wanafundishwa mambo ya organic farming, vile sasa kutengeneza mbolea yao kutoka mboga na matunda waste, ama kupeana kwa minyu wapate ile fertilizer wa minyu, na hiyo sasa itawa save money, hawataenda na hela ama pesa kwa agrovet kununua fertilizer kama wamepewa njia ya kutengeneza nyumbani.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia tukupe habari zinazojiri ulimwenguni. Tuelekee chumba chetu cha habari kujua mengine mengi yanayoendelea huko, na hivi sasa nampisha Uba.
Naam, asante sana Maria. Kutoka chumba cha habari ni kwamba mabadiliko ya hali ya hewa, migogoro ya kivita inayozidi kuwa mbaya, kuongezeka kwa mzigo wa madeni na kupungua kwa usaidizi wa kimataifa huenda yakazidisha majanga ya kibinadamu duniani kote ifikapo mwaka 2024. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya Kamati ya Kitaifa ya Msalaba Mwekundu IRC iliyotolewa leo Alhamisi. Katika ripoti yake ya Emergency Watch List kwa mwaka 2024, IRC yenye makao yake New York imeyataja mataifa 20 kwa kiasi kikubwa ya huko barani Afrika ambayo yako katika hatari kubwa sana ya kuwa na hali mbaya ya kibinadamu mwaka ujao. Ripoti imekuja baada ya idadi ya watu wenye shida ya misaada ya kibinadamu mwaka huu kupanda hadi milioni 300, wakati wale waliolazimishwa kukimbia makwao ikipanda hadi milioni 110. Na nikinukuu ni kwamba huu ni wakati mbaya sana, mkuu wa IRC David Miliband amesema katika taarifa yake, akitaka msisitizo zaidi uwekwe katika masuala ya hali ya hewa, kuwawezesha wanawake, kuwasaidia wale wasiokuwa na makazi na hatua zichukuliwe kuwashughulikia wale wanaotenda maovu wasiohofia kuchukuliwa hatua. Sudan imetajwa na IRC kuwa iko juu katika orodha hiyo, ikifuatwa na maeneo ya Wapalestina yanayokaliwa kimabavu na Sudan Kusini. Chini ya orodha ni mataifa 9 ya Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, Myanmar na Afghanistan. Huko Asia ni Syria, Lebanon, Yemen na katika Mashariki ya Kati, Ulaya ni Ukraine, Amerika Kusini, Ecuador na Haiti katika eneo la Caribbean. Finland leo Alhamisi imefungua tena vivuko viwili kwenye mipaka yake refu na Russia baada ya kufunga barabara 8 kati ya nchi hizo mbili mwishoni mwa Novemba ili kuzuia mmiminiko wa watu wanaotafuta hifadhi. Finland mwezi uliopita ilifunga mpaka wake na Russia ili kuzuia kuongezeka kwa idadi ya wakimbizi wanaowasili katika taifa la Nordic katika kile ambacho serikali na washirika wake walisema ni hatua iliyopangwa na Moscow. Takriban waomba hifadhi 900 kutoka mataifa yakiwemo Kenya, Morocco, Pakistan, Somalia, Syria na Yemen waliingia Finland kupitia Russia mwezi Novemba, ikiwa ni ongezeko la chini ya moja kwa siku hapo awali, kwa mujibu wa idara ya ulinzi wa mpakani ya Finland. Kuwasili huko kumesitishwa na kufungwa kwa mpaka wa Finland Helsinki, na inasema kwamba Russia imewasukuma watu mpakani ikiwa ni majibu kwa uamuzi wake wa kuongeza ushirikiano wa ulinzi na Marekani, ikiwa uamuzi wa Finland kujiunga na NATO, dai ambalo Kremlin imelikanusha. Mama mmoja raia wa Australia amefutiwa mashtaka kwa shutuma za kuwaua watoto wake wanne baada ya kukaa kwa miongo miwili. Mahakama ya rufaa ya uhalifu ya New South Wales leo Alhamisi badilisha hati ya Kathleen Folbigg kufuatia kupewa msamaha usio na masharti mwezi Juni, kulingana na ugunduzi mpya wa kisayansi. Akiwa maandishi nje ya mahakama mjini Sydney, mama huyo mwenye umri wa miaka 56 ameuita mfumo wa kisheria na jamii kufikiria kwanza kabla ya kumshutumu mzazi kwa kuwaumiza watoto wao. Wakili wa Folbigg, Rain Rego, aliwaambia wanahabari kuwa timu yake ya kisheria inajitayarisha kudai fidia kwa kufungwa kimakosa, ambapo itakuwa ni malipo makubwa sana ambayo kuliko yoyote ambaye amewahi kufanywa hapo kabla. Folbigg alikutwa na hatia mwaka 2003 kwa mauaji ya watoto wake watatu na kuua bila kukusudia mtoto wake wa nne. Siku zote alisema hana hatia na akisema watoto wake walifariki kwa sababu za kiasili. Tukielekea taarifa nyingine ni kwamba Umoja wa Ulaya imeeleza nia ya dhati ya kuwapa makazi takriban wakimbizi 61,000 katika baadhi ya mataifa wanachama wa umoja huo katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Kamishna wa mambo ya ndani wa Ulaya Ylva Johansson alisema leo Alhamisi takriban wakimbizi 31,000 ya jumla ya wale watakaopatiwa makazi kupitia programu Inayoendeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Johansson amesema idadi hiyo huenda iko juu mno kuliko ile ya miaka ya karibuni. Hata hivyo hakusema mataifa gani 14 kati ya 27 ya EU ambayo huenda yakachukua wakimbizi. Programu ya UNHCR inawawezesha watu ambao wamepewa hifadhi rasmi katika nchi moja kuhamishwa katika nchi nyingine ambayo imekubali kuwapokea, kuwapatia ulinzi wa kimataifa na hatimaye kuwapa ukazi wa kudumu. Johansson alisema katika muda wa miaka 3 iliyopita wanachama wa umoja huo walitoa hifadhi kwa takriban watu milioni 1, ikimaanisha kwamba EU ilikuwa mwenyeji wa asilimia 20 ya idadi ya wakimbizi duniani. Ni hayo tu kwa leo, Maria, narudisha kwako tujuze zaidi.
Shukrani Uba kwa taarifa hizo za habari.
Karibu.
Na tuelekee katika taarifa nyingine, ni kwamba Taiwan na Eswatini zinaadhimisha miaka 55 ya uhusiano mwaka huu. Mwandishi wa VOA Nokukhanya Mmusi ameangazia kwa nini Eswatini inaendelea kutambua serikali ya Taiwan badala ya China wakati nchi nyingine ikiwemo Marekani zina uhusiano rasmi na Beijing. Nokukhanya Mmusi anaripoti na taarifa yake inasomwa hapa na Uba Abdi.
Eswatini ni nchi ya mwisho iliyosalia ya Kiafrika ambayo inadumisha uhusiano wa kidiplomasia na Taiwan. Ni moja ya kati ya mataifa 12 pekee pamoja na Vatican kuwa na uhusiano wa kidiplomasia na Taiwan, kisiwa ambacho Beijing inasema ni sehemu ya China.
We both benefit a lot. For Taiwan, we
Sote tunanufaika sana kwa Taiwan. Tuna Eswatini kama mfuasi mkubwa sana wa ushirika wetu wa kimataifa na Taiwan ni mwanachama anayewajibika kwa jumuiya ya kimataifa.
And Taiwan is a responsible member of the international community.
Eswatini ambayo pia inaitwa Swaziland inaendelea kushawishi kutambuliwa kimataifa kwa Taiwan. Taiwan kwa upande mwingine inaendelea kutuma mamilioni ya dola katika msaada na uwekezaji katika kufadhili shule, hospitali, biashara, usambazaji wa umeme vijijini na miradi ya miundombinu kama vile uwanja wa ndege. Hata hivyo, uhusiano wa Taiwan ulitokea na sababu. Mnamo mwaka 2020, China ilipiga marufuku uagizaji wa sukari kutoka Eswatini ambayo ni mojawapo ya mauzo kuu ya nchi hiyo. Lakini msemaji wa serikali Thabile Mdluli anasema Eswatini inachagua itikadi badala ya manufaa ya kiuchumi.
Taiwan is a democratic state and they are a beacon of democracy.
Taiwan ni nchi ya kidemokrasia na wanatambua demokrasia na wanapaswa kupewa nafasi pia kushiriki katika Umoja wa Mataifa na majukwaa mengine yote yaliyopo, kwa sababu Taiwan inaweza kutoa sauti zao kama vile nchi nyingine zote duniani.
Their voice heard as well, like all other countries in the world.
Beijing inatambua Taiwan kama sehemu ya Uchina isiyo na haki ya uhusiano rasmi wa kidiplomasia ambayo serikali ya kidemokrasia ya Taiwan inapigana nayo.
Hatua ambayo Swaziland imechukua kama mshirika wa Taiwan miaka yote hii ina maana kuwa haiwatambui China. Eswatini imekuwa ikiunga mkono Taiwan bila hofu wakati wote.
Baadhi ya wanachama wa upinzani akiwemo Mlungisi Makhaya wanasema Eswatini inapaswa kubadili nia na kutambua Uchina.
For 55 years, we've made insignificant progress in all areas.
Kwa miaka 55 tumekuwa na maendeleo duni katika sekta zote za maendeleo. Katika maeneo muhimu kama vile maendeleo ya miundombinu, maendeleo ya afya, elimu, reli na teknolojia, unaweza kuangalia uhuru wa nishati. Hii ni kwa sababu ya uamuzi mbovu.
You can look at technology, you can look at energy independence, and this is mainly because of our poor choices.
Licha ya sauti hizi za kuunga mkono China, ufalme wa Eswatini pamoja na ufalme wake unaendelea kushikilia uamuzi wake wa kudumisha uhusiano thabiti wa kidiplomasia na Taiwan. Hubbah Abdi, VOA, Washington. Ni Mwaka mwingine tena, viongozi na wadau wa mazingira wakikutana Dubai.
Mambo yale wanayozungumzia pale kwenye mkutano yanaishia pale pale.
Kama wanaiongelelea kwa penye wanaendanga kuiongelelea, ndo tuone wanaitilia maanani, but ikifika kwa kuenda kufanya hiyo kazi hawaifanyi.
Afrika ama mataifa ya Afrika hususan Afrika Mashariki, kuna njia nyinginezo pasipokuwepo na hizi hela kuweza kuwajibikia mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Usikose jarida la wikendi wiki hii likiletwa kwenu kwa ushirikiano wa VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya. Tunapatikana kote Afrika Mashariki na Kati.
Watusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
The biggest problem in this crisis is malnutrition.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, kwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi nilikuwa tafuta tu makuni.
Na mwendelea kutufuatilia kwa karibu, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokudokeza hapo awali, tunafuatilia kwa karibu kuhusu uchaguzi wa DRC, wakati ambapo hivi leo vita imesitishwa kwa saa 72 kwa ajili ya kampeni za uchaguzi kuendelea huko. Waandishi wetu wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali, ikiwemo Abdul Shakur Abud aliyoko huko, lakini na wengine. Utaweza kuzipata taarifa hizi katika matangazo yetu ya redio na television, pia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, tukikujuza yale yanayojiri katika uchaguzi huo. Miongoni mwa habari ambazo tumekuletea hivi leo ni viongozi wa Umoja wa Ulaya wako Brussels kwa mkutano wa siku mbili kwa lengo la kufungua mazungumzo ya kujiunga kwa Ukraine na kupitisha mpango wa fedha wa euro bilioni 50 kwa nchi hiyo, lakini waziri mkuu wa Hungary anatishia kuzuia makubaliano yote kuhusu suala hilo. Tunakamilisha matangazo haya, tuonane tena hapo kesho kama kawaida. Tutakuwa na taarifa za michezo hapo kesho, si mwingine Sunday Shomari atakuwa akituarifu. Kwa hivi sasa, mimi naitwa Mary Mgawe na kutakia usiku mwema.